Karibu ndugu mtazamaji, mimi ni Eveline Ariete Chadora na TV yetu ambayo unaitazama saa hizi ni Star Extension Media Pro. Nimekuambia tu tuko na msanii ambaye ametoka nje, ambaye ni mtoto hapa nyumbani kwetu Uvira, ambapo tutakuwepo tuko naye na utaenda kujua mengi zaidi zaidi ya ziada. Kama vile nilikwambia, hata sijui nimkaribishe na ajitambulishe majina yake. Labda mimi nitakavyokuambia, labda nitakuwa nimekuongopea, labda yeye mwenyewe atatuambia majina yake. Kaka, ujambo?
Jambo.
Sijui unaweza kujitambulisha majina yako?
Mi kwa jina najulikana kama Bien Melody, ndo jina ya kimziki, lakini walio wengi kama sisi umesema mimi ni mtoto wa nyumbani, wananitambua kwa jina la BNM.
Bien-Aime. Tukitaja jina la Bien-Aime unakuwa unakumbuka nini? Wewe ni Mkristo?
Yeah, mimi ni Mkristo. Yeah. Na nasalia kwenye kanisa la Catholic na hapo ndipo nilipoanzia music kwenye kwaya. Yeah.
Na tukiangalia wewe ni mtoto hapa nyumbani kwetu Uvira, lakini kazi zako zaidi, aidha niseme kipi ambacho kilichokutoa hapa na kwenda Norvege labda kufanya mambo mengine, sijui kipi ambacho unachokifanya huko zaidi?
Australia huko ndiko napoishi. So kilichonitoa ni kwamba nimeenda kishule kabisa kusoma, na ndio hivyo nimeenda huko kusoma, lakini pia na ndugu zangu wengine ambao wanaishi huko tayari, so tunakuwa tuko wengi hivyo kule, na ni kama tu familia. So nimeenda kishule but ninaweza sema ninapaita inakuwa ni nyumbani pia.
Naanzia ile question. Kipi ambacho labda wewe ni mtoto hapa nyumbani kwetu Uvira, lakini umetoka na kwenda Australia ambapo unapofanyia kazi zako na music zako unakuwa unazifanyia huko zaidi. Sijui kipi ambacho labda kilichokufanya mpaka kuacha nyumbani na kwenda kufanyia kazi labda nje. Sijui ni kipi ambacho kilichokusukuma zaidi.
Nimeenda Australia kishule kusoma sababu na hiyo opportunity imetokea kwamba ndugu yangu alikutaniwa Australia na ndo amefanya kila kitu wakafanya mpaka na mimi nikawakuta huko, na ndo huko nilianzia music, mambo ya recording na vitu kama na hivyo, huwa lakini music yangu nafanya na collaborate sana na watu wa huku nyumbani kama vile Tanzania. Yeah.
Na tukiangalia tangu umeanza kutoa muziki, umeshakuwa na muziki mingapi?
Miziki ziko nyingi sana, lakini ambazo nishaachia na video ziko kama 4 hivi kwenye YouTube, kama sijakosea. Ila audio ziko nyingi ndani na naendelea kuachia kadiri muda unavyokwenda.
Tangu umeanza kutoa music tayari, maana tukisikia kuwa ni msanii ambaye amejitolea sana kimuziki. Tangu umeanza kutoa music kwa sasa unakuwa na muziki mingapi?
Miziki zinakuwa ziko nyingi, ila nazo ni ambazo nimeshaachia na video ziko kama miziki nyimbo 4 na zipo YouTube, ila nyingi ziko ndani. Nitaendelea kuziachia kadiri muda unavyosonga.
Ni utofauti gani ambao umeuona kati ya muziki za hapa nyumbani kwetu Uvira na utofauti wa muziki za kule ambapo unapoishi? Kuna utofauti wa music aidha zote ni kadiri tu?
Music inakuwa iko kila siku, music inakuwa iko tofauti kulingana na mahali unapoishi. Nikitizama hapa Uvira kwamba music iko tofauti kidogo, walio wengi wanaoimba Kiswahili huwa wanachukua influence kutoka Tanzania, vitu kama na hivyo. Ila pia nimeona kwamba utofauti kubwa ni kwamba wasanii nyumbani hapa kunakuwa hakuna hizo record labels ambao wanajitolea kuwa kama vile kuwa manage wasanii, vitu kama na hivyo. Wao wasanii wanajipeleka wenyewe, na ndio tofauti kubwa ambayo mimi naona. Yeah.
Na tukiangalia baadhi ya vitu ambavyo labda vinakuwa vinafanyika, sijui baadhi ya track zako ni kolabo ngapi ambazo umeshazifanya wewe mwenyewe mpaka ukajisikia kweli nimefanya kolabo na wasanii na hapa kujua kuwa nimefanya kitu ambacho labda iko kizuri, kesho kinaweza kuja kunizalia matunda?
Nimeshafanya kolabo nyingi na wasanii, na hivi ndo nimeanza sasa kuziachia, na nimeanza kuacha na kolabo ambayo nimefanya na Beka Flavour kutoka Tanzania.
Beka Flavour. Ooh, Bien Melody. Yeah. Yeah. Vile tunakufanya wewe ufurahi.
So Tayari iko YouTube.
Na hiyo track labda inaitwaje? Maana watu ukisema kuwa iko YouTube, watu wengi wanatafuta waijue, waifahamu, waitizame iko vipi, BIEN Melody amefanya nini pamoja na Beka Flavour. Inaitwaje labda?
Ni track nzuri inaenda kwa jina la Jiachie. So yani ukifika YouTube unaandika Jiachie BIEN Melody, unakuwa unanipata kabisa na unaipata hiyo nyimbo. Ni ngoma kali sana yani, inasisimua yani.
Na
Naam.
baadhi ya zingine track ambazo ziko YouTube.
Zingine ziko nyingi, moja inaitwa Sio Vitisho, na ni nyimbo ambayo nimeongelea watu ambao wanajifanya marafiki mbele ya macho yako, ila but unapowageuzia mgongo wanakuwa wabaya yani.
Mitihani mengi mimi niliyapitiaga, tena vitu vingi sana nimevumilia. Leo nyota yangu imeng'aa, wengi wao wanakosa raha, ila najipa moyo, endapo kesho mambo yatakuwa sawa.
Wabaya yani.
BIEN Melody, sijui kulikuwepo udhaifu gani, aidha ugumu gani ambao uliopata kipindi ambacho umeenda Tanzania kuimba na Beka Flavour? Maana wasanii wa hapa nyumbani kwetu Uvira kigumu, labda niseme wanaweza wakataka kolabo, hata wengine wasanii ambao wako nje wanaweza wakataka kolabo na mtu fulani, lakini ni njia gani ambayo labda wewe umeitumia ili kukutana naye na ukafanya naye baadhi, ukaongea naye, mkaongea, mkaelewana na kujua kipi ambacho mnachokifanya? Sijui kulikuwepo ugumu gani, aidha urahisi gani tena ambao ulikuwepo zaidi.
Ugumu ni kwamba ni ugumu sana inakuwaka ni hiyo kufanya kwanza kukuwa na ukaribu na huyo msanii ambao unataka kufanya naye kazi, sababu unapomuapproach kumuapproach anakuwa akufahamu na wewe humfahamu, na kila siku kuanza kufanya kazi na mtu ambaye humfahamu inakuwa vigumu. Mimi kufanya kazi na ndugu yangu Beka Flavour, ugumu ambao ulikuwa pale ni ugumu tu wa muda kutofautiana, kwa maana nimeingia in contact na Beka Flavour mwaka jana huko, kunaisha pita muda, ila nimetokea kufanya kazi naye mwaka huu, so ilibidi kwanza kufanya hiyo karibu sana vitu kama na hivyo. Na Beka ni mtu mzuri sana, yani ni mshikaji mzuri sana, yani anakuwa iko fresh, ukiwa fresh naye anakuwa fresh na wewe.
Sasa inaomba nini? Inaomba nini ili wengine wasanii labda wafanye kama vile hatua uliyoifanya wewe? Labda inaomba nini? Ni pesa, aidha ni pesa ngapi? Aidha kuna kitu ambacho labda wewe ulichokitumia ambacho labda wengine wasanii hawawezi kukitumia ili kufanya kolabo zaidi, maana wasanii wengi wanataka kolabo na baadhi ya wasanii wa nje. Sasa na wewe pia ni msanii wa DRC Uvira Congo. Sasa nikutaka kujua wewe umepiga hatua gani ili kufikia hatua ya kutaka kuimba na msanii, kizani una mengine malengo zaidi. Na hatua gani ambayo uliyoipiga zaidi ili kukutana na Beka?
Beka nimekutana naye kupitia Instagram.
Okay.
Naweza sema nimebahatika. Kuna wakati tu unajaribu kumtumia mtu message na akakujibu kama anakuwa muda unamruhusu.
Na akakujibu.
Sasa wakati mimi nilipomwandikia, so ilionekana alikuwa iko right there, yani iko hapo, iko en ligne. Ikakuwa rahisi sana, nikaona akanijibu na maongezi yakaendelea kutokea hapo na mengine yakafuatia mpaka jinsi tulivyofikia kipindi hapo tulifanya collab yani. Yeah, sometimes nakuwa wasanii wanakuwa wako na contact number ziko hapo kwenye social media zao, unaweza ukatumia email ama ukatry kuwa DM kuandikia message directly kwenye account zao. Yeah, lakini inakuwa ndo hivyo, unajaribu hivyo kuna wakati mwingine unaweza ukafikia management zao, na kuna wakati mwingine ukiwa na bahati nzuri unamkutana msanii mwenyewe mhusika, yeah, inakuwa ndo hivyo.
Na tuambie hiyo nyimbo ambayo labda mlioitunga wewe na Beka, sijui alitunga wewe, aweza kaitunga yeye, maana labda kunaweza kuwa yeye ametunga akakupatia wewe na mkaimba, aidha wewe umetunga na kumwachia yeye akafanya mambo yake.
Ah, okay. Track kwanza, kwa maana producer mwenyewe nimekuwa nimetumia producer ambaye ni Shady Clever, ambaye ni producer ambaye amemproduce Diamond pia number one. So wale wote nakuwa na mahusiano nao. So nimesikia track ya msanii fulani wa Congo ambaye anaitwa Innoss'B.
Okay.
So nikaifuria hiyo ngoma yake, so nikaisikiza, nikaipenda, nikaitumia Shady Clever, nikamwambia bwana, tunaweza fanya kitu kama na hichi, lakini tupite mbali sana, yani muondoko tu kama na hii. Shady Clever kwa maana naye ni mkali yani, akasema hey bro, kitu kidogo sana. So akatengeneza beat, Nikabiti hiyo nikaitumia Beka Flavour akaisikiza, nikamwambia we chana verse yako hapo, natia verse na chorus. So basi akaweka sauti, akanitumia na mimi nikatia verse yangu. Yaani ameandika verse yake na akaandika chorus yake. Chorus ilikuwa ni yeye ameandika na verse yake ya kwanza ni yeye mwenyewe. Basi na mimi verse ya kwangu nikaiandika. Yeah.
Na tangu hizo track zako kama ni nne ambazo ulizoziongea ambazo ziko kwenye mtandao wa YouTube, ni track gani ambayo ukisikia hata saa hizi wewe mwenyewe unakuwa uko happy sana, uko vizuri, unapenda kuisikiliza kila muda?
Zote nzuri.
Kama ipi? Unajua kila mtu unaweza ukazaa hata watoto 10 ukajua mimi hapa umoja ndiye ambaye yuko upande wangu. Na sijui na wewe kwanza hizo track ndio ulizoziachia ni wewe, na wazazi wanakuwa wanatuzaa sisi watoto wakituzaa wengi wanatujua kila mtoto na yake akili yake.
Yeah.
Sasa sijui wewe upande wako kwenye hizo track zako zote 4 ni track gani ambayo unakuwa unaikubali sana ambayo inakuwa inafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, alafu na wewe pia umesikia kuwa kipindi ambacho ulipokuwa unaitolea mashairi ulikuwa uko vizuri?
Kwa maana nimesema na track nyingi, nimeongelea sio vitisho. Kuna ingine track inaitwa Confusion, na ingine na kuhitaji. Zote nzuri nazifurahia, ila nahisi kwamba hii ambayo nimetoa kwa sasa hii Jiachie, ni track nzuri sana.
Ila
Hata nilipokuwa na record nimekuwa nahisi nafurahia tu. Yaani track imekuwa bado haijaisha, wimbo haujaisha, lakini nilikuwa najua hii itakuwa ngoma kali.
Bien, labda unaweza tuambia umefurahia sababu umeimba na Beka aiza umefurahia tu mashairi yake ambayo yalikuwa yako ndani?
Kwanza mashairi iko nzuri, pia mwondoko ni wimbo ambao haulali, una mwondoko wa kisasa, unaona. Ila pia nimefanya na msanii ambaye mimi namkubali, namkubali Beka, so yote hayo ikachangia mimi kufanya hiyo wimbo kuwa special kwangu na mimi kuifurahia zaidi, yeah.
Aiza, tumalizie kipindi chetu. Sijui kipi ambacho unaweza kutoa kama vile ushauri kwa wasanii ambao wako DRC, na aiza wengine wasanii tu ambao wako nje ambao wanafanya vizuri kuliko, sijui kama vile ushauri gani ambao unaweza kutoa upande wao.
Kulingana na yale ambayo mimi nimeona, nimetambua, ushauri ambao naweza toa kwa wasanii wa nyumbani Uvira ni kwamba wawe na upendo na umoja, unaona. Kwa maana nimefanya observation kwamba hakuna hiyo support, hawapatiani support, unaona. Huyu anaweza akatoa nyimbo lakini hautaona msanii mwingine akaipartage nini, inakuwa haisaidii. So wote wanafanya mziki ni kwa jina la nani ya Uvira province, kama ni province ya Uvira, so inakuwa mji wa Uvira.
Kwa sasa inakuwa mji.
So yeah, yani inabidi wasanii wawe na hiyo moja, wapendane, wasapotiane, na ikibidi itawapeleka wote mbele. Yeah.
Asante sana. Labda unaweza kutupigia kapela ya verse yako ambayo umeiachia kwenye track Jiachie. Chorus, yani utupigie tu kama vile sehemu yako ambayo wewe uliimba kama wewe.
Masheri mi amo, pozi zako zanidatisha, singo kingo, ngo ngo, na kweli we kiboko, mimi kwako nimechizika, I love you more, more, more. Yani mama umeumbika, sura na ngozi nyororo.
Jamani, mashairi haya labda mimi hapa nikisema niyarudilie sidhani kama naweza nikaweza. Acha tu niende nikwambie tu nakushukuru wewe mtazamaji wangu wa Star Extension Media Pro. Mimi ni Eveline Ariete Chadora. Msanii ambaye tulikuwepo naye ni BIEN Melody ambaye anafanya kazi zake nje, ila ni mtoto wa Uvira DRC Kongo, ambapo ndipo ambapo amezaliwa na kwenda huko kama vile kishule. Acha tu nikwambie usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu la Star Extension Media Pro. Asante.